ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, inna shaytana, hakika ya shaytani, yatadarraju bil abdi, anaingia kwa mwanadamu, bil khatarati ila alfikrati, anaingia kuanzia ule wasiwasi wa mwanadamu aliyokuwa nao, kisha anaingia kupitia fikra na mawazo ya mwanadamu kama yule. Thumma ila ma waraaha, kisha inafuata kilichopo nyuma ya mawazo yale, hata yaka fil ma'siyati, mpaka mwanadamu yule anaingia katika kumuasi Allah jalla fi ula. Wallahu jalla wa ala naha anil mu'minin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza waumini anittibai khatawati shaitan, kutokamana na kufuata hatua za huyu ambaye ni shaitan. Lianna ittiba'aha, kwa sababu ya kumfuata huyu shaitan, yusilu alabdu ila alfawahish walmunkarat, itampelekea mwanadamu kwenda kuyafanya mambo ya maovu na mambo ambayo ni machafu. Shaitan kwanza anaingia kupitia wasiwasi wa mwanadamu. Wasiwasi aliyokuwa nao mwanadamu anautumia wasiwasi ule kwa kupitia sheitan. Sheitani inakuwa ni chanzo na sababu kumtoa katika wasiwasi wake, anamuhamisha katika fikra. Sasa anampeleka kwenye fikra na mawazo. Baada ya kumpeleka kwenye fikra na mawazo, ndiyo anampeleka kwenye kitendo chenyewe ambacho atakifanya cha maasi. Leo naweza kutoa mfano tu. Yawezekana ikawa unapita, kwa sababu macho hayana pazia. Wakati unapita ukakutana na mwanamke kavaa vibaya, na hili ni kawaida, tuendelea kuliona. Baada ya kumuona mwanamke kama yule, ukaingiwa na wasiwasi katika moyo wako, vipi huyu mwanamke, shepu yake nzuri, rangi yake nzuri, akicheka acheka vizuri. Unaona, wasiwasi unaanza kupenya ndani ya moyo wako. Kisha yule sheitani anautumia wasiwasi wako sasa, anakupendezeshea yule mwanamke. Sasa yanakuja mawazo ambayo yanaendeshwa na sheitani. Ukimpata yule mwanamke, bila shaka mchezo wake utakuwa mzuri, kwa sababu wampenda we yule mwanamke. Yanatoka yale mawazo sasa, yanakuja kutaka kufanya kile kitendo chenyewe. Sasa ndiyo pale utaanza kumtafuta. Kwa sababu gani? Tayari sheitani ametia ufunguo wake kwenye mawazo yako, unataka kukamilisha kilichoanzia kwenye wasiwasi, yakaja mawazo na fikra, sasa limekuja lengo, wataka kuzini na mwanamke kama yule. Sasa Allah jalla fi ula ametukataza tusifuate hatua hizi za sheitani. Anasema nini Allah jalla fi ula? Qala jalla fi ula, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, musifuate mienendo ya shaitan, musifuate njia za shaitan. Waman yattabi khutuwati shaitan, na yule ambaye atafuata njia za shaitan, fa innahu, hakika ya shaitani huyo, ya'muru bilfahshai wal munkari, kazi yake anaamrisha uovu na uchafu. Hayo ndio maneno ya Allah jalla fi ula. Nenda kwenye surati Nur aya nambari 21. Qala al-allamatu Ibn al-Qayyim, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, dafi'il khatarata, zuia wasiwasi wako. Fa in lam taf'al, usipouzuia wasiwasi wako, swarat fikratan, utahama wasiwasi, utaanza kuwa na mawazo na fikra. Fadafi'il fikrata, zuia fikra na mawazo yako. Fa in lam taf'al, usipofanya hivyo, swarat shahawatan faharibha, fikra zile zitahama, Zitakuwa sasa ni matamanio. Piga vita matamanio yako. Fa in lam tafal, usipofanya hivyo kupiga vita matamanio yako, swarat azimatan wa himmatan, itakuwa ni makusudio sasa na dhamira umekusudia. Fa in lam tudafi'iha, pia usipojaribu kuzuia dhamira na kusudio lako la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, swarat fi'la, itakuwa sasa ni kitendo unakwenda kukifanya. Fa in lam tadarakahu bididdihi sara adahu au adatan, na usipo sasa zuia kile kitendo, ikawa unakifanya mara kwa mara kile kitendo cha kumuasi Allah, itakuwa ni kawaida yako sasa. Baada ya hapo, fayasubu alaika alintiqalu anha, itakuwa ni uzito kwako wewe kutoka katika jambo ulilolizoea. Leo natoa mfano mwingine pia. Yawezekana kule kazini unakofanya ulikuwa na wasiwasi, maana kuna baadhi ya watu wana wasiwasi wa aina hii, yaani sisi twawatengenezea mamilioni ya pesa, lakini pesa ambazo tunazolipwa ni chache sana. Kwa siku mtu anatengeneza milioni 10, sisi tunakwenda kulipwa pesa ambayo ni chache. Unaanza wasiwasi sasa. Ule wasiwasi sasa unaoingia katika moyo wako unahama, unakuja sasa inakuwa ni mawazo. Kila ukikaa ukizunguka ukiangalia mali ya watu wewe inayotengeneza mabilioni ya pesa, unaanza kuwaza jinsi gani na mimi ninaweza kupata mamilioni ya pesa. Baada ya mawazo na fikra, unakuja sasa kudhamiria, kwani mimi siwezi, naweza kuiba. Baada ya kuiba na mimi nikaenda kufungua biashara zangu nikawa tajiri ambaye ni mkubwa. Baada sasa ya dhamira yako unakuja kulifanya tendo la wizi sasa, ndio unakuja pale unaiba. Baada ya kuiba sasa, usipojaribu kuzuia ule wizi unaoufanya kwako wewe, ndio inakuja sasa ni kawaida, itakuwa kila siku unaiba mahala kama pale kwa ajili ya kutafuta zile pesa. Na ukishalizoea hilo jambo la kuiba, itakuwa ni ngumu kuliacha. Kwa sababu gani? Tunasema mchovi asali ile akaonja, haonji mara moja. Umemwekea chupa mtu ya asali, akatia kidole akaramba, ni tamu hii asali. Baada ya hapo, hebu kidogo, anaonja tena, ni tamu. Bado kidogo chef, anaonja chef. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Alitoka kwenye wasiwasi, akaja kwenye fikra na mawazo, akaja katika lengo, akaja kufanya, akaja kwenye mazoea. Ashazoea sasa kulifanya lile jambo, kuliacha linakuwa ni gumu jambo kama lile. Maneno hayo ukiyataka nenda kwenye kitabu Alfawaidu libni al-Qayyim, kitabu kurasa utapata 31. Waman jahada nafsahu ala mukafahati khataratihi shaytaniya, na yule ambaye atajaribu kupigana na nafsi yake katika kuzuia ule wasiwasi wake wa kishaitan, zada dhalika fi imanihi wa yaqini, jambo hilo litamzidishia imani yake na yaqini yake. Ikiwa siku zote unapigana na moyo wako, unapigana na nafsi yako, usiyafanye yale matendo mabaya, basi jambo lile la kuzuia nafsi yako ili usiyafanye matendo mabaya linakuzidishia na kukuongezea imani na yakini katika maisha yako ya Uislamu. Jazaan min Allah, hayo yanakuwa ni malipo kutoka kwa Allah. Lilabdi ala ta'dhimihi lirabbih, kwa mja wake juu ya kumkuza na kumtukuza Mola wake mlezi. Fi janibi lkhatarati, katika upande wa wasiwasi, allati la yuakhadhu labdu biha, wasiwasi ambao aliuzuia ule mwanadamu asiweze kuchukuliwa na wasiwasi katika kuyafanya mambo mabaya. Qala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, fakullu ma waqa fi qalbi almu'min, kila ambayo kwamba yanayopatikana kwenye moyo wa mu'min, min khawatiri alkufri wan nifaq, kutokamana na wasiwasi wa ukafiri na wasiwasi wa unafiki, fakarihahu wa alqa, akachukia wasiwasi huo na akautupilia mbali, Izdada imanan wa yaqinan, inamzidishia imani na yaqini katika moyo wake. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa utakwenda kuyapata maneno hayo. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, atariqu ila hifdhi alkhatarat, njia ambayo itampelekea mwanadamu katika kuhifadhi wasiwasi wake, katika kuhifadhi mawazo yake na fikra zake, yasirun, ni nyepesi sana. Lakini ni kwa nani? Ala man kana indahu azmu ala mualajati qalbihi, ni kwa yule ambaye atakuwa ana dhamira na kukusudia juu ya kuutibu moyo wake. Njia ni nyepesi sana ya kuyatibu mawazo yako mabaya, fikra zako mbaya, wasiwasi wako katika moyo. Ni njia nyepesi, lakini kwa yule ambaye mwenye kutaka kuutibu moyo wake ndiye ataona njia hii ni nyepesi. Wa takhlisihi min adwa'i almaasi, na kujiweka mbali kutokamana na magonjwa ya maasi, washahawati almuharrama, na yale matamanio ambayo yatakuwa ni ya haramu. Wa min dhalika alilaj, na miongoni mwa tiba hiyo, ilmu alabdi bitilai rabbi alayhi, ni ilmu ya mwanadamu kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananishuhudia. Wa nadharihi ila qalbi alabdi, ya kwamba na Mwenyezi Mungu Jalla fi ula anaangalia katika moyo wa mwanadamu. Njia ni hiyo pekee tu. Mwanadamu ili kuyaondoa mawazo machafu, mwanadamu ili kuondoa wasiwasi, kuondoa fikra zilizokuwa chafu, anatakiwa ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona ndani ya moyo wangu kila kitu ambacho ninachokidhamiria na kukusudia. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Allah kwenye kitabu chake, Qul, sema Muhammad, in tukhfu ma fi sudurikum, mtakapoyaficha yale yaliyokuwa kwenye vifua vyenu, au tubuduhu, au mkayadhihirisha kwa wanadamu, ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu anayajua hayo. Unapokaa mwanadamu katika huu mvungu wako wa moyo, ikawa unafikiria mawazo mabaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote yaliyopo ndani ya moyo anayaona. Uwe utayadhihirisha, uwe utayaficha, Allah anayaona. Ikiwa utalijua hili kwa Allah Jalla fi ula, hautokuwa na mawazo mabaya, hautokuwa na fikra mbaya. Kwa nini? Ukiwaza vibaya, Allah ananiona. Ukifikiria vibaya, Allah ananiona. Mawazo yale mabaya utayaweka pembeni. Kaangalie Suratu Ali Imran aya nambari 29. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, wayalamu ma tusirruna wa ma tu'linun, na anayafahamu yale ambayo mnayoyafanya kwa siri na yale ambayo mnayoyafanya kwa dhahiri. Wallahu alimun bidhati sudur, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anayajua yaliyopo ndani ya vifua vya wanadamu. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa akiletewa wahi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiletewa wahi. Kama yuko ambaye ni munafiq au kafir amemkusudia kumfanya kitu kibaya, Allah jalla fi ula tayari anaupeleka wahi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia, ya Muhammad, kuna fulani ibnu fulani anataka kukufanyia kitu kibaya. Nakumbuka wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoka kwenye makaburi ya Baqi, makaburi ambayo yanapatikana ndani ya Madinatul Munawwara, ambao wamezikwa masahaba ridwanullahi alayhim. Wakati anaingia kwa mke wake Aisha radhiallahu anha, akamsikia mke wake Aisha akisema, wa raasa, maumivu ya kichwa changu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, bal ana wa raasa, bali mimi Muhammad ndiyo kichwa changu kinauma zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kitu gani ambacho nahitaji kukieleza hapa? Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akiwa amelala kwenye mapaja ya mke wake Aisha radhiallahu anha, kichwa kinamuuma, kichwa kinachemka. Wakaja malaika wawili, mmoja akakaa miguuni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wa pili akakaa upande wa kichwa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa anaelezwa maumivu ya kichwa chake yanatokamana na nini, na malaika wawili ambao wametumwa na Allah jalla fi ula. Huyu wa miguuni anamuuliza wa kichwani, amefanywa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wa kichwani anamwambia wa miguuni, amefanyiwa uchawi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamuuliza amefanyiwa na nani uchawi huo? Akamwambia amefanyiwa na Labidu ibn al-Asam. Huyu alikuwa ni Myahudi wa Madina, alitumiwa na washirikina wa Madina ili kumpima Mtume, wamwangalie, ahadha rasulullahi haqa, je, huyu ni mtume wa Allah kweli? Amerogwa kwa kupitia nini? Amerogwa kwa kupitia sindano 11 na nywele 11. Kila unywele umefungwa kwenye sindano. Uchawi huo umewekwa wapi? Umewekwa kwenye kisima mahala fulani. Kisha wale malaika wakaondoka wakaenda zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazinduka baada ya kuwa ashapewa ule wahi na Allah jalla fi ula kwa kupitia malaika wake. Baada ya kuzinduka akamwambia mke wake Aisha radhiallahu anha, nimetembelewa na malaika wawili. Malaika hawa juu ya maradhi yanayonisumbua wanasema kuna moja, mbili, tatu. Kila mmoja anawajua wanawake jinsi walivyokuwa madhaifu. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumueleza Aisha radhiallahu anha, Aisha akamwambia, ya Rasulallah, kwa nini na wewe usimlipizie? Kama yeye amekufanyia ubaya na wewe usimfanyie ubaya. Mtume akamwambia mke wake Aisha, la darara wala dirar, haufai kumfanyia nani mwenzako ubaya wala kumlipa ubaya, haufai kumfanyia madhara wala kumlipa madhara, bali anayekufanyia uovu mlipe wema. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka akaenda mpaka kwenye kile kisima. Alipoona kile kisima, uchawi ulivyokuwa na nguvu, yale maji ya kisima yamebadilika rangi yake. Mtume akarudi. Baada ya kurudi Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaja Jibrilu alayhi salam. Huyu ndiye aliyekuja na tiba sasa. Akamwambia Muhammad, nitakaposoma unatakiwa na wewe unifuate. Ikawa Jibrilu alayhi salamu anasoma sura ambazo ni mbili peke yake. Wakati Jibrili anasoma kul a'udhu birabbil falaq na Mtume anasema kul a'udhu birabbil falaq, sindano kule inavunjika ambayo imetengenezewa uchawi. Mpaka akifika kwenye sura ambayo ni ya pili, kul a'udhu birabbin nas, aya ya mwisho minal jinnati wan nas, sindano ya 11 kule imevunjika. Hizi sura ukizichanganya ukatoa bismillahi mbili, aya zinakuja 11. Kila mtume akisoma aya sindano inavunjika, mpaka sindano 11 zote zikavunjika. Mtume akapona kwa idhini ya Allah jalla fi'ala. Hapa pia tunapata ushahidi wa ruqyatu shari'iyya, ya kwamba inafaa kisheria. Narudi pale pale, mtu aliyemkusudia mtume kitu kibaya, Allah anamfahamisha ya kwamba fulani kakusudia kukufanyia moja mbili tatu. Sasa swali litakuja hapa, sasa shekhe wangu, inakuwaje na yeye ndiye mtume wa Allah ambaye anatufundisha kinga za wachawi na wanga na watu wa hasadi, inakuwaje mpaka anarogwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Allah alikuwa na malengo matatu. Lengo la kwanza, unatakiwa kumjua mtume.
Huwa albasharu kalbashari, yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Ndio Allah akasema katika surati Al-Kahfi aya za mwisho, qul, sema Muhammad, innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Muhammad, waambie hawa wafuasi wako, mimi ni mwanadamu mfano wenu nyinyi, tofauti yangu mimi na nyinyi ni ule wahi ambao mimi naletewa. Sasa akiwa ni mwanadamu anaweza kurogwa, anaweza kuumwa, anaweza kuwa na furaha, anaweza kuwa na huzuni. Ikiwa mtume aliyapata haya, wewe na mimi kwa nini asitupate? Hiyo ni faida ya kwanza, yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Lakini faida ya pili ya kwamba Allah jalla fi ula anapolipanga jambo la mtihani limpate mwanadamu, hana budi lazima ule mtihani umpate. Hata ukawa mcha Mungu vipi, hata ukawa ni mtu ambaye unajitenga utaki maasi, lakini Allah maadamu amekuandikia huu ni mtihani, lazima uingie huu mtihani. Na ukimwangalia mtume ndo alokuwa mcha Mungu, ndiye aliwaambia masahaba, ana atqakum, mimi ni mcha Mungu wenu zaidi kuliko nyinyi. Lakini Allah anampa mtihani. Mimi na wewe kwa nini tusipitie mitihani hii? Lakini tatu, Allah alitaka kutuonyesha baada ya mtume kufanyiwa uchawi huu, alitumia njia gani kujitoa kwenye huu uchawi? Alitumia Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu. Wapenzi katika imani, kul, sema Muhammad, in tukhfu ma fi sudurikum, mtakapoyaficha yaliyomo ndani ya vifua vyenu, au tubuduhu, au mkayadhihirisha, ya'lamuhu Allah, Allah anayajua. Kaangalie suratu Ali Imran aya 29. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, wayalamu ma tusirruna wa ma tu'linun, na anayajua yale mliyoyaficha ya siri na yale ya dhahiri mnayoyadhihirisha. Wallahu alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu anayajua yale mliyoyaficha ndani ya vifua vyenu. Suratu Taghabun aya nambari 4. Wayambaghi an yakudahu hadha alilmu, na inampasa mwanadamu imuongoze hii ilmu. Ilmu gani? Ambayo ya kujua Allah anamfahamu mwanadamu kila anachokifanya katika maisha yake. Mwanadamu anatakiwa elimu hii imuongoze ila alhayai min Allah, kuwa na haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An yufakira fi maasiyatihi, afikirie katika kumuasi Allah kabla hujayafanya yale maasi. Hebu mfikirie Allah atakwenda kunifanya nini, yeye Allah atakwenda kuniadhibu adhabu ya aina gani? Au yufakira fima la nafaa lahu fi dinihi wa dunia, au ayafikirie yale ambayo hayana faida kwake katika hii dini yake na dunia yake. Mwanadamu anatakiwa elimu hiyo imuongoze katika hayo. Bal bima fihi madarratun alayhi, bali imuongoze katika mambo ambayo yatakuwa na madhara ndani yake akiyafanya, fil ajilati wal ajila, madhara ambayo atayapata duniani na kesho akhira. Wa huwa ya'lam, na yeye anajua, anna Allaha muttali'u ala ma fi qalbi, ya kwamba Mwenyezi Mungu anayajua yote yaliyopo ndani ya moyo wake. Wapenzi katika imani, kuna haja kubwa sana na umuhimu mkubwa sana mtu kutengeneza wasiwasi aliyokuwa nao katika kifua chake, kwa sababu huu wasiwasi ndiyo humpelekea ukahama ukaja fikra na mawazo. Haya mawazo ndiyo uhama yakaja dhamira na lengo na kukusudia kufanya jambo. Baada ya dhamira inakuja kulifanya tendo ambalo ni ovu. Baada ya kulifanya lile ovu, inafikia mahala anazoea kuyafanya yale maovu, inakuwa ni kawaida yake. Na ikiwa ni kawaida yake, itakuwa ni ngumu na ni jambo ambalo haliwezekani isipokuwa kwa Allah, yule mwanadamu kuliacha lile analolifanya. Kwa hiyo leo alikuwa anajaribu kuzungumzia upande wa wasiwasi wa mwanadamu kwenye kifua, upande wa fikra zake, upande wa mawazo yake na malengo anayoyakusudia Kabla ya kulifanya lile jambo lenyewe au kabla ya kuyasema yale maneno anayotaka kuyasema. Fikiria kabla haujafanya, fikiria kabla haujazungumza, utaepukana na mambo mabaya baada ya hapo. Lakini usipofikiria utayafanya matendo mabaya, kisha baada ya hapo utazungumza maneno mabaya, kisha baada ya hapo utakuja sasa kujuta, annadamu. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno ambayo niliyoyasema, kwani tunapoyafanyia kazi itakuwa ndio salama yetu hapa duniani na kesho akhira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.